Oh my God.
Jamani, kubeba raha.
Baby mzito.
Ah, usiniambie mimi mzito bwana, kwani mimi marehemu? Unakuwa hivyo bana. Afu babe, nimekumisi sana, sawa? Afu si unachelewa kuja. Hmm? Mimi mwenzio, yani ukikata siku nzima tu hujaja hapa. Najisikia vibaya na weweseka. Umenipa nini wewe? Sema basi umenipa nini au uliniendea kwa nanilia? Au ulipiga simu kwa bibi yako? Nini mbona unakuwa hivyo? What happened?
Baby, ndio ulisema mume wako hawezi kurudi mwezi huu.
My love, just relax. Sawa? Hayupo, kapangiwa huko sijui wapi, sijui Mtwara miezi 3. Haji leo wala kesho, ndo kwanza mwezi wa kwanza. Kwa baba relax, mimi ni wako. Sawa?
Kweli?
My love wangu. Hivi unajua una sura nzuri sana. Hmm? Sasa mbona hujachangamka wakati tumekuja tu huko nomo? Nini shida?
Amna.
Okay, nishagundua shida yako. Tusa. Tusa. Njoo. My dear. Sasa sikiliza Tusa. Kama unavyoona na mgeni wangu, kipenzi changu, handsome boy wangu mwenye mnyamanyama. Kwenye friji kuna samaki wabichi? Chemsha alafu weka na ndizi. Alafu babe, relax, relax. Huyu ni mfanyakazi wetu, sawa? Usiogope. Hawezi kufanya chochote, sawa? Maziwa, chemsha maziwa glasi moja, alafu na hiyo supu ya samaki. Hakikisha unaipika vizuri, sawa? Usiweke maviungo mengi, nataka iwe supu quality.
Okay.
Tunaelewana dada? Mpenzi wangu ale ashibe. Alafu tena huo mdomo wako wa Kinyakyusa, unanielewa? Nisiyakute nje hayo unayoyaona hapa, wala akija mume wangu mimi. Dada huyo mpole na mlokole hivyo hivyo, unanielewa? Haya, go. Sasa kwa na amani. Maziwa yanakuja, ila sasa baby, kabla ya maziwa mi nataka unipe kimoja. Hmm? Kimoja kwanza, afu ndo ukale mchemsho wa samaki. Unajua nimemisi mara mwisho ulinipa staili moja pambe. Baby nini kwani? Mbona uko hivyo?
Ah ah.
Sikiliza. Humu ndani wala kusikiliza.